Majadiliano yetu yalikuwa ni ya kuweza kutekeleza kuona kwamba kampuni inaendelea kuwepo, wafanyakazi wananufaika na vyama vya wafanyakazi vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tukafanya majadiliano hayo na hatimaye kufikia makubaliano, na makubaliano hayo ndiyo yanakuja kutengeneza kitu kinachoitwa mkataba wa hali bora. Kwa hiyo mkataba huu utawahusu wafanyakazi wote wanaowakilishwa na chama cha wafanyakazi isipokuwa wale walioko upande wa management. Na mkataba huu kama nilivyosema mwanzo kwamba unabeba haki nyingi za wafanyakazi ambazo ziko juu ya sheria. Tuna shule za nasare ambako watoto wanaanza kusoma elimu ya awali kwa gharama za kampuni, ambako kampuni inatoa mpaka madaftari, inatoa sare, inatoa vifaa vya kufundishia mashuleni kwa bure. Na wakitoka pale wanasoma shule za msingi ambazo ziko shule 5 ndani ya estate, na baada ya hapo tuna shule ya sekondari ambazo nazo pia wanasoma kwa gharama iliyo chini zaidi. Na kwa hiyo hizi tu ni sehemu za benefits ambazo naweza kuzielezea, lakini yako mafao mengi mule ndani, na labo kubwa ambalo linaweza kuwanufaisha zaidi wafanyakazi ni pamoja na hili la kugawana faida, kwamba kampuni inapofanya vizuri basi huwa tunatenga sehemu ya faida, tuna wafanyakazi wanagawana. Na hili limeleta tija kubwa sana wafanyakazi kuweza kuthamini kampuni ya kwao na wao kuona kwamba kampuni inapofanya vizuri na wao wanakuwa sehemu ya mafanikio hayo. Vinginevyo kampuni ikifanya vibaya, ina maana na wao hawapati gawio lililo zuri. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya mkataba wa hali bora ambayo sio lazima inaweza kasemwa na sheria za kazi, isipokuwa mikataba ya hali bora inaboresha juu ya yale maslahi yaliyowekwa na sheria ya kazi.
Mmeenda even hadi kuna mama basi kwenye health facilities, kuna hospitali ambayo inasaidia zaidi ya watu 75,000, 75,000. Kuna vituo vya afya ambavyo mmevijenga kwenye maeneo tofauti. This is, jamani, mko karibu sana na Mungu katika wema.
Ndio.